Twairi Shabani Kamona ni diwani wa kata hii ya Charambe. Awali ya yote, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, na imani yeye ndo kampa nguvu, kampa maono mzee wangu mkurugenzi wa kampuni ya Swift Mr. Mohamed kuweza kufikiria huu mradi wa upimaji macho ambao wenye kauli mbiu inayosema penda macho yako, penda kesho yako, ambao kimsingi kauli mbiu ya mradi huu au project hii na hiki kinachofanya vinaendana. Kwa maana katika moja ya vitu muhimu kwa binadamu ni macho, ambavyo vinamwezesha kuweza kufanya kila kitu kwa uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa kiujumla, katika swala zima kupokea mradi, binafsi nimeupokea mradi kwa furaha kubwa sana, na nachomwahidi Mr. Mohamed ataendelea kupata ushirikiano kwa sisi viongozi, lakini pili kwa wazazi wa watoto hawa, lakini tatu kwa jamii nzima ya Charambe. Tuko tayari na ndio maana leo tuko hapa kumpa sapoti na kutoa elimu kwa yeyote ambaye hatokuwa ameelewa vizuri huu mradi, kwa sababu inawezekana wapo baadhi ambao wasiotaka maendeleo kwa watoto hawa wakajaribu kupotosha kwa hapa na pale. Tuko tayari kwa ajili ya kutoa elimu na kuelimisha zaidi faida ya huu mradi. Lakini nafarijika zaidi kwa sababu Mr. Mohamed amekuwa ni mwanafamilia ya Charambe, kwa maana amekuwa akitupa sapoti na akitekeleza wajibu wake wa kisheria kusaidia jamii katika sehemu ya mapato anayoyapata kupitia kampuni yake ya usafirishaji ambayo inaitwa Swift, ambayo ipo kata hii ya Charambe, mtaa wa Rangi Tatu. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya furaha niliyokuwa nayo, kwa sababu tunafahamu mara nyingi wakati wa mitihani, wakati wa matokeo, wazazi wanalalamika watoto wafanye vizuri kwenye masomo yao, wanashindwa kusoma kwa wakati, wanashindwa kusoma vizuri, wanashindwa kuandika vizuri. Kumbe inawezekana tatizo sio walimu, inawezekana tatizo sio miundombinu, ni tatizo ni la mtoto mwenyewe, kwa maana kwenye shida ya macho hawezi kuona vizuri. Sasa wakati mwingine hawa ni watoto, kuweza kusema hapa mimi sioni vizuri, wakati mwingine anaweza akaona ni changamoto kwake. Lakini hapa sasa tunakwenda kutibu hiyo changamoto, kwa maana watoto wote wa shule hii ya msingi ya Kirambe iliyoko kata ya Charambe watakwenda kupima macho, na tumemsikia hapa Mr. Mohamed anasema atawapima macho bure, watapewa miwani bure kwa zaidi ya gharama ya zaidi ya milioni 140 na kuendelea. Kwa yote ile ameamua kuinvesti kuanzia hapa Charambe. Binafsi nafarijika sana, namtakia kila la heri. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu, aendelee kumpa maono na aendelee kumpa moyo huu.
Hii kitaalam, kwanza kabisa hauruhusiwi kuvaa miwani tunaita za kimachinga pasipo kupimwa na mtaalamu wa macho, kwa sababu ile miwani unayovaa haujajua namba ambayo iko mure kutokana ukilinganisha na namba ya nguvu ya macho yako. Huwa tunashauri mtu asivae miwani ya mtaani, kwa maana ile miwani ya kimachinga, pasipo kupimwa na mtaalamu wa macho, kwa sababu atapovaa ile miwani ya mtaani anaweza pia akaharibu macho yake kwa kupunguza uono, kwa kupata na shida nyingine, kwa sababu ile miwani pia haiko katika hali ya usafi zaidi, maana miwani inatakiwa ihifadhiwe katika usafi zaidi. Kwa hiyo inaweza ikapunguza uono na kuleta magonjwa ya macho. Tunashauri kwa jamii nzima, especially ya Tanzania, tunatakiwa tumuone mtaalamu wa macho. Tukishamuona, tukipima macho yetu, tutapewa namba ya miwani au namba ya lens kutokana na nguvu ya macho yetu, kwa sababu tutapotumia miwani ya mtaani, ndio hivyo ninavyosema kwamba itasababisha madhara pia, uono wa jicho unaweza ukapungua pasipo yeye kujua, kwa sababu haina utaalamu.
Bahati mzuri tumeanza hapa Charambe na nimepata ushirikiano mzuri sana. Sisi tulikuwa tulimwomba waziri pia, waziri wa elimu aje afungue hiyo mradi. Kwa bahati mbaya yeye alikuwa nayo wako bungeni Dodoma na alikuwa na mahitaji zaidi pale, ndio ameshindwa kuja, lakini ameniahidi kwamba sisi tuanze, alafu yeye atakuja kuzindua tena, na tunapata ushirikiano mzuri alhamdulillah. Kwa hivyo sidhani kwamba nayo matatizo yote. Tukimaliza hapa tutakwenda shule zingine, na mimi najua kwa kuwa mimi ni transporter mojawapo, Watu wengine wakiniona kwamba mimi nafanya kitu kama hiyo, na wao pia watajaribu kufanya. Kwa hiyo Mungu akipenda tutafika Tanzania mzima haraka sana. Nikiwa peke yangu itanichukua zaidi ya mwaka 10, lakini tukiwa watatu wanne tunaweza kumaliza katika mwaka 4 5 Tanzania nzima. Hapa tuliwaomba wazee, tuliwaomba walimu waongee na wazee kwamba watafanyiwa testi ya macho na tumepata ushirikiano mzuri sana. Wamekuja kwa wengi na naona watoto pia wamefurahi kuchekiwa macho. Sasa hivi kwa bahati nzuri au mbaya tumemcheki yule bwana diwani ambaye hawai macho, hawai miwani, lakini tumeona macho yake sio mzuri. Na yeye kama angekuwa anaendesha gari pengine anaweza kupata ajali, akivaa miwani ataipuka na hiyo. Sasa watoto pia itakuwa vile vile. Hiyo result tutajua katika siku 15 watoto wangapi wanahitaji hizo miwani.
Na idadi kubwa ya wanafunzi 3085 katika shule ya msingi Kilamba iliyopo kata ya Charambe. Nimefarijika sana kwa kuchaguliwa shule yangu kuwa ndo mradi wa kwanza katika uzinduzi katika shule yangu. Shule ziko nyingi, walikuwa na uwezo tu wa kusema waende wapi ili waweze kufungua huo mradi, lakini namshukuru Mungu sana, wameiona shule ya msingi Kilamba inaweza ikasaidia katika kusoma. Tunasema watoto wanafeli, hatujui chanzo ni nini, lakini kupitia mradi huu watoto wakipimwa macho tunaweza kujua kumbe shida watoto hawaoni. Sio kwamba walimu hawafundishi, walimu wanajitahidi sana kufundisha, lakini kupitia mradi huu watoto wanaweza kusoma na kufaulu sana. Kwa hiyo naishukuru sana Mr. Dewji Mohamed kwa kutupa msaada huu, na wamesema itawasaidia watoto wote wa shule kuanzia awali mpaka darasa la 7, na gari lipo hapa kwa mwezi mzima. Nashukuru sana, na mradi huu usio kwa shule ya msingi Kilamba, atoe na zaidi na zaidi na shule nyingine. Experience nimechukua, lakini mimi sio mtaalamu sana wa macho. Kwa kupitia sasa hiyo, hata tunawashauri wazazi kama mtoto hawezi aoni nyuma, tunamwambia mwalimu amsogeze mbele ili aweze kuona, lakini na tunamshauri mzazi awapeleke kwenye vituo, maana tunakuwaga na mratibu wetu wa anakuja kushughulikia macho, lakini nachukua muda mrefu. Wazazi wetu ni hawana muda au kipato chao ni kidogo, hawawezi kwenda kupata matibabu, lakini kupitia mradi huu wa Swift nashukuru sana. Mungu ambariki Mr. Mohamed kwa msaada aliotoa katika shule ya msingi Kilamba.